Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Good morning, sir. Good morning, sir.
Mabati mkasi umeanza kuisha makali. Kesho mje mkiwa mmenyoa nywele, haya kwendeni. Sikilizane. Kesho mje mkiwa mmenyoa, sawa?
Sawa.
Wale wanafunzi wakorofi wale Kiwigi na mwenzake wapo wamefika?
Ah, wale ticha waga kaki darasani. Kila siku wategea tu kupiga chimbo tu waingia darasani. Je, kuingia darasani.
Nini?
Yaani wale wazee wa chimbo
wanapiga chimbo. Kwa hiyo hiyo tabia wameanza kipindi mimi nipo au kabla sijafika?
Ah, yaani ticha wategea ni muda sana. Hapo kuzunguka tu polini na wakuta.
Ticha, wale wanafunzi wameshindikana, yaani walimu wote wapo wamewashindwa.
Eh? Eh bwana. Mbona mkuniambia sasa nyinyi?
Yaani wale wamezoea ile hiyo ndio tabia yao.
Amesikia. Ala. Ebo.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko.
Hizi alinipanda sana ningefanya nini?
Mama!
Nilijikuta najitetea sababu napanga kinoni.
Wape?
Ila pande.
So kama nauza mimi mwenyewe nauziwa,
ile kesi ya roba ya pande nimesingiziwa.
Mama, pande legeze kamba ili niweze kukupanga pande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naimba. Vipi, mbona mnashangaa?
Ah, kumbe yeye. Tuendelee bana.
Niachie bwana. Niachie.
Tena na uige, si ndio? Safi sana. Mimi kama kauli mbiu yangu inavyosema, mwanafunzi akiwa mtovu wa nidhamu na hamsikilize mwalimu wake anamwambia nini, bakola na adhabu nyingine ndiyo msingi wa hili jambo. Sasa sikilizeni, na wachalaza, ukiinuka ukigusa dawati umefuta. Mnacheka eh? Mimi ndo napenda hivyo. Mkigusa mmefuta. Laleni hapo. Wanafunzi sugu na wapenda. Umegusa? Nilisema ukigusa umefuta. Lala hapo, ulikuwa unacheka we, cheka. I like it. Umefuta. Ukigusa dawati umefuta. Nikisema lala, lala. Hello student. Sleep please. Sleep. Ah, nyinyi mlikuwa mnacheka tena, mbona mnalia tena? Ah, msifanye hivyo bwana, nyinyi ni masugu, wanafunzi sugu, nawapenda. Lala hapo. Niliwaambia nyinyi si ni watukutu. Sasa mimi ndo kiboko yenu. Naitwa Sazomboko, kiboko ya kunyoosha watukutu watoto. Na by the way, I am a professional when it comes to viboko. Lala hapo. Tulia hapo. Mmewasamehe watukutu waga ombi msamaha bwana. Eh? Nyinyi watukutu gani mnashindwa kuvumilia adhabu nyinyi? Mnawaibisha watukutu wenzenu. Eh? Mimi nawapenda sana watukutu bwana we, watukutu mbwa nyinyi, nawapenda sana we, kuwanyoosha jamani. Lala hapo. Ai yo, imeingia hiyo. Aya, inuka. Inuka. Watukutu bwana we, watukutu mbwa nyinyi, napenda sana we, kuwanyoosha jamani. Inuka. Inuka wewe. Ala. Ebo. Sikiliza Kiwigi, wewe ndiye mkubwa hapa. Sasa nataka muende makwenu mkawaite wazazi wenu, nahitaji kuongea nao.
Basi nyamaza. Nyamaza, nyamaza sana.
Huyu mwalimu, yaani umeamua kuniliza, umeamua kunitoa machozi. Nakwambia hivi, nitakuonesha. Nakwambia nitakuonesha. Ili chozi unanitoa utalilipa.
Kwa hiyo mwalimu, unajifanya kiburi, si ndivyo? Ile ndoto uliyoota usiku unafanya hujaielewa. Sasa kitacho kukuta tusilaumiane. Unajizima data wewe. Dawa yako inachemka.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi waja.
Mkuu, huyu mwalimu atatusababishia matatizo makubwa huyu, kwa sababu mambo anayoyafanya ni ya ajabu. Yaani kama hatapatwa yeye matatizo, basi tutapata sisi pia, na sio sisi tu, na shule nzima kiujumla.
Hivi huyu mwalimu kishaanza kuwachapa wanafunzi?
Sio kuwachapa, na anawasulubu kabisa. Na kwa jinsi wale wanafunzi wanavyojulikana pale shuleni na haya mambo yanaendelea, yaani Mungu wangu, Mungu wangu.
Sasa mbona huyu mwalimu bado yupo hai? Ninapotambua mimi kwa wale wanafunzi, mpige bakora moja, siku ya pili haupo dunia. Mbona yeye bado anaendelea kuishi?
Ndo hapo sasa, hapo ndo tunapochoka mwalimu, hatujui hata sababu ni nini. Mimi nilikuwa nahisi labda na yeye pia ni mwanga. Sasa shida kama na yeye pia ni mwanga, hizo vita zao za kiwanga wakafanyie huko mbali, sio hapa shuleni kwetu, kwa sababu hapa hatima yake itakuwa ni kupigana mauchawi. Huyu kampiga huyu, huyu kampiga huyu, mwisho wa siku amekosea njia, nimepigwa mwalimu mimi, mwisho wake kapigwa mwanafunzi. Hapa sikutakuwa na balaa hapa. Hapa itakuwa uchawi juu ya uchawi. Mwisho wa siku tunazulika na sisi ambao tulikuwa hatuhusiki. Mimi nilichokuwa nakiomba, huyu asimamishwe tu kazi.
Asisimamishwe. Unataka mpaka aje asababishe watu tolewe makende ndio tuone kwamba kuna umuhimu wa kumfukuza. Mkuu, mimi ninachokiona huyu bwana afukuzwe kabisa. Na kama inawezekana achomewe vyeti tu akaanze kusoma upya huyu. Huenda atajifunza.
Okay, nimewaeleweni. Mimi ninachokuombeni, mtumeni mwanafunzi akanitie huyu mwalimu.
Wanaleta miujiza.
Samahani Saa Zomboko, unahitajika na headmaster ofisini.
Sawa sawa, nakuja.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Ayawe.
Wanafunzi wachawi yalawe.
Nimesikia tetesi zako ndani ya muda mfupi. Je, unachokifanya unakijua?
Ndiyo mkuu, ninajua ninachokifanya kwa sababu mimi huwa na desturi yangu ya kipekee sana. Mwanafunzi akiwa mtovu wa nidhamu na hasikilizi mwalimu wake anasema nini, basi bakola na adhabu nyingine ndio unakuwa msingi wa hilo jambo.
Hapana, tatizo sio kuadhibu wanafunzi, tatizo ni kuadhibu Lita na Mela. Wale wanafunzi ushapata stori zao?
Nimesikia historia zao, lakini mkuu, mimi nahisi ni za kufikirika tu, kwa sababu kama ingekuwa ni uhalisia, hasa na mimi pia ningekuwa ni moja kati ya miongoni ya hao walimu ambao wamepotea. Lakini wewe mwenyewe nadhani unaona bado nipo mpaka sasa, toka naanza kusikia hayo maneno mpaka sasa bado nipo tu. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza pia ukagundua kuwa hizo stori si za kweli kabisa. Mkuu, kuna tatizo? Mbona machozi tena?
Mwaka juzi nilipoteza binti yangu, nampenda sana, na yeye nilimpa nafasi ya kuwa msaidizi hapa shuleni. Alifundisha kwa weledi, na yeye alikuwa na ndoto kubwa sana, lakini ndoto zote ziliisha baada ya kuadhibu wanafunzi yao. Imagine, fimbo moja moja iliweza kumpoteza binti yangu, kurudi mpaka leo.
Tukaamua kuzika bila hata kuuona mwili wa binti yangu. Mwana na nikikuangalia wewe, umri wako naona kama wa binti yangu. Kwa hiyo nakuonea huruma sana, hata kama wewe sio ndugu yangu na wala sina damu moja mimi na wewe, ila naona kitakachokwenda kukukuta wewe kama kilichomkuta binti yangu. Sitamani itokee, sitamani itokee hiyo, sitamani itokee kabisa. Kwa hiyo nakuomba nisikilize, mimi ni mtu mzima.
Sawa, lakini mkuu, hivi vitu mimi bado vinanichanganya, unajua, kwa sababu yani mwalimu anapotezwa vipi? Yaani mwalimu ana kitu gani cha kumfanya yeye mpoteze? Kwanza huyo mzazi wao ni nani yeye? Ana nafasi gani mpaka anaweza kumpoteza mtu? Kwa sababu kwa tunaposikia tetesi wao watekaji wanakuwaga ni majitu fulani hivi yanasijui yana hadhi gani huko wenyewe wanajua, lakini huyo mama yao mwenyewe mbona anaonekana ni mtu wa kawaida tu, yaani anawezaje kuwapoteza walimu? Hii imekaa kaa vipi?
Hapana, sio kupotezwa watu wa kutekwa, ila wale watoto ni wachawi. Elewa hicho kitu, achana na kuwapiga wale watoto, achana kabisa. Zomboko, una familia inakuhitaji, achana kabisa na wale wanafunzi. Mimi nimemaliza, unaweza kwenda.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe,
Ayawe,
wanafunzi wachawi yalawe.
yalawe.
Mizimu ya ukae, mizimu ya uchawi, na waomba wakulu mnipe hata nguvu ya dharura niwaokoe watoto wangu. Wanapata shida, wanateseka watoto wangu wakulu, nisaidieni mimi, naumia, tunadhalilika, tunadharauliwa sisi, tumekuwa kama watoto, tumekuwa watumwa sisi. Nawaomba hata kama najua tupo katika huu mfungo ambao wanachama wote wanatumikia kwa sasa, lakini nipeni hata nguvu ya ziada kidogo tu nipate kusaidia watoto wangu wakulu. Naomba.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Wanafunzi